Kwingineko, hisia mseto zinazidi kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini kufuatia matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ambayo yametangazwa hii leo. Baadhi ya wanafunzi wanasherehekea matokeo yao huku wengine wakidhihirisha kutoridhika na alama walizozipata. Nicholas Kivite ametembea katika shule za CITAM hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi, walimu na wazazi katika shule mbalimbali nchini wanazidi kusherehekea matokeo ya KCPE ambayo yametangazwa mapema leo. Zaidi ya wanafunzi 10 katika shule ya msingi ya Woodley wameweza kupata alama zaidi ya 400, huku mwanafunzi bora zaidi akipata alama 421. Mwanafunzi huyo kwa jina Natalia Simiyu akizungumza na kituo hiki cha Hope TV amesema kwamba angependa kujiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Kenya High na baadaye kuwa mhasibu.
I'm thankful to God for what He has done today. It's really marvelous, and for blessing the efforts of everyone who's helped me do this, my parents and my teachers. We thank them for being devoted to this and also for pushing me forward, because this one would not have been able without them.
Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE katika shule hiyo wamesherehekea matokeo yao kwa shangwe na furaha, huku wakimshukuru Mungu pamoja na wazazi na walimu wao kwa mchango wao katika matokeo hayo.
Michael Odupoy from CITAM Schools, Woodley. I'm very grateful to everyone who has helped me get these marks, from my parents to my siblings, to the teachers and members of the church, among others. And I hope that others can celebrate like me one day, but only if they work hard.
My name is Shana Motai. I used to go to school here at CITAM, and I'm just very happy, but I wish I got a bit higher, but it's okay. I thank God, I thank everyone, my siblings for that motivation, my parents for encouraging me when I was at my lows.
Walimu wa shule hiyo wakiongozwa na mwalimu mkuu wamesema kuwa wanafunzi hao walikuwa watiifu na wenye bidii masomoni, hali iliyochangia kufaulu kwao kwenye mtihani huo.
I want to say that today's results are good as much as not as per the expectations that we had. We're still proud of our candidates for the match they have done, for the feat they have reached for the 2023 KCPE results.
Kwa upande wao, wazazi wa shule hiyo wamewapongeza walimu wakidai kuwa walifanya kazi nzuri, huku wakiwataka wazazi wa wanafunzi ambao wamefeli katika mtihani huo kukubali matokeo na kutowapa watoto wao shinikizo.
But what I would say generally, talking to my fellow parents, is not to put their children under too much pressure. Let them accept the results of their sons and daughters. Whatever grade one got, God has better plans for them.
Kwingineko, katika shule ya msingi ya CITAM Buruburu, wanafunzi waliokalia mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ni 54, huku wanafunzi watatu wakipata zaidi ya alama 400 na alama ya wastani ikiwa 350.
My name is Helen Obwar. I'm the principal, CITAM Schools Buruburu, and I am very excited today. As you can see, the students we have here has really done us proud. This year's results are really amazing.
Mwanafunzi bora zaidi katika shule hii alipata alama 409. Wanafunzi, walimu na wazazi katika shule hii wamepatana leo kusherehekea matokeo yao, huku wote wakimshukuru Mungu kwa matokeo hayo.
My name is Lindsley Kamara. I got 409 in the KCPE. I would like to go to Kenya High School, and my goal in life is to be a veterinary doctor.
My name is Gabriel Gambari Ndegwa. I've gotten 402. I would like to go to Mangu High School, and I would also like to be a software engineer in future.
Haya ndiyo matokeo ya mwisho ya mtihani wa KCPE katika mfumo wa 844, mfumo huu ukitarajiwa kuupisha ule wa CBC. Nikiripotia Dira ya Hope kutoka hapa katika shule ya msingi ya Woodley, mimi ni Nicholas Kivite.